Tumerudi, kipindi ni Minibuzz na wakati wa mada kwanza umefika. Bibi, tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema, je, Singida kuna fursa gani za uwekezaji?
Je, Singida kuna fursa gani za uwekezaji? Bibi, kila sehemu tunapozunguka tunajaribu kuangalia upatikanaji wa fursa za kiuchumi. Na tumekuja Singida hapa tumeona mengi ambayo tunajua sisi, lakini zaidi tungependa kupata mitazamo ya wakazi wanaoishi hapa.
Wa Singida
Haraka haraka tu kwa takwimu ambazo tunazo katika, tukiangalia sekta ya madini katika mkoa huu, nasema mkoa wa Singida una madini mbalimbali kama amaranth, zircon, garnet, jasi, urani, tourmaline, quartz, almasi na dhahabu. Na pia inasemekana shughuli za madini zimeongezeka, leseni kubwa za utafutaji zimeongezeka kutoka 23 mwaka 2004 hadi 192 mwaka 2009. Aidha, leseni ndogo za uchimbaji mdogo mdogo zimeongezeka kutoka 73 mwaka 2004 hadi 1120 katika mwaka 2009. Bado zimeongezeka sababu mwaka 2013. Makampuni mengi yametajwa hapo ambayo yanashiriki katika madini. Kilimo, kuna mazao mtama, uwele, miogo, viazi vitamu na maharage. Na uzalishaji wa mazao ya biashara yapo kama alizeti, pamba, vitunguu na ufuta zipo hapa Singida. Na mifugo pia kuna vitu vingi, na karibia kuna asilimia 15 ya mapato ya mkoa huu inatokana na shughuli za ufugaji. Mkoa una ng'ombe, hii ni takwimu za nyuma kidogo, mwaka 2010 kuna ng'ombe 1357 700 na 7.
wasiache kuku.
Kuna ng'ombe 1,357,789. Kuna mbuzi 600,962,692. Kuna kondoo 424,142 na kuku zaidi ya 1,617,966.
Nifikiri watawaacha kuku.
Kuku hapo wa kienyeji.
Umeona eh?
Kwa hiyo hizi ni takwimu za haraka haraka. Kuna mambo ya mali asili humu, kuna tutaendelea kuyagusia gusia, lakini kwanza mkoa wa Singida ukoje kiuchumi? Ni mkoa ambao una fursa nyingi au ni takwimu tu hizi brasa?
Mkoa wa Singida kwa kweli una fursa nyingi kama ulizozitaja. Mara nyingi zao la biashara wanategemea sana alizeti. Ndio hapa na nafikiri ndio zao ambalo linajulikana sana sasa hivi kwa ajili ya ukamuaji mafuta.
Yaani mimi kwa mtizamo wangu ninavyoangalia, yani Singida sijaona biashara ambayo naweza nikakaa mimi nikafanya kama kujianzisha Singida kama Singida.
Muda nyuma.
Labda nifanye biashara ya masafa marefu ya kutafuta bidhaa katika mikoa mingine na kuleta katika Singida. Sababu nikiangalia fursa nyingi za Singida, yani sioni upatikanaji wa malighafi za Singida kama vile mazao, tukisema mazao ya kilimo wanategemea sana alizeti, na kama mengine tena kama ya chakula wanategemea ni viazi.
Kama tunakubali tuna ng'ombe 1000 mia ngapi, 10,000 na mia ngapi, si ndio?
Milioni na ngapi?
Kwa hiyo ni lazima tukubali kwamba soko litengenezwe kwa ajili ya kuangalia kwato zinauzika, ngozi inauzika. Kwa hiyo utakuwa na ng'ombe kwa ajili ya kuchinja peke yake, fursa hiyo haijatumika vizuri. Kama tuna madini, vifaa bado havipo kwa ajili ya kuwezesha madini yatolewe vizuri, fursa haijatumika. Kwa hiyo tunapenda kuangalia fursa zipo.
Lakini ipo kwa sababu kuna watu wanasema hapa
Mimi nachokikubali hapa, fursa zipo. Ila sasa napingana kidogo kwamba fursa zipo, ila jinsi gani fursa zinavyotumika, jinsi gani fursa ambazo zinafuatwa ili ziweze kuzalisha, kutoa ajira na watu kuweza kubadilishana, inakuwa bado mwamko ni kidogo sana.
kwa hiyo unapingana na huyu.
Serikali isaidie wananchi kuwahamasisha katika hizi fursa. Ukienda kuangalia swala zima la alizeti, mtu analima alizeti lakini bei inakuwa inasuasua. Mtu analima pamba lakini dawa labda pembejeo zinakuwa zinasumbua. Kwa hiyo hiyo tayari inamwencourage mtu kufanya kukosa hata anachokifanya.
Kuna kipengele ambacho tunakipenda sana kinaitwa Zama Ndani, na lengo la kipengele hichi ni kuingia ndani ya mada unayojadili kama hii na kuweza kupata mtazamo wa mtaalamu wa hiyo mada. Hebu tuzame ndani alafu turudi na kuongea na Watanzania.
Karibuni sana mkoa wa Singida. Ni mkoa wenye sifa nzuri, sifa nzuri sana za makabila makubwa mawili. Yako makabila madogo lakini makabila makubwa mawili ni Wanyaturu, Wanyiramba, Wanyisanzu, wako Wagogo, na hawa wote hawa ni makabila ambayo tunasema kwa kweli ni wachapakazi. Nchi nzima hii hakuna mkoa unaolima mtama vizuri kama mkoa wa Singida, na hii ni fursa ya pekee kwa sababu mtama sasa hivi sio soko, sio zao la chakula tu, ni zao la biashara. Watu wengi sana wanalima alizeti hapa nchini, Tabora, Manyara, Iringa huku na baadhi ya maeneo ya Dodoma, lakini alizeti inalimwa mkoa wa Singida, na alizeti inayotoka mkoa wa Singida ni namba 1 kwa utoaji wa mafuta. Mifugo inastawi zaidi sehemu ambazo hazina mvua nyingi sana, na Singida ni mojawapo. Mifugo inastawi kwa wingi sana, Wanyaturu, Wanyiramba wanafuga kwa wingi sana. Na niseme tu kwamba asali inayotoka Itigi haina mwenzake hapa duniani, ni first class. Wilaya ya Manyoni ambayo ndio mashuhuri katika kuzalisha asali ni eneo kubwa sana, takriban nusu ya mkoa iko wilaya ya Manyoni, na eneo kubwa la wilaya ya Manyoni ni mbuga, ni mapori makubwa, na maeneo hayo katika ufugaji wa nyuki ni eneo ambalo limeshamiri sana, na kwa kutumia mapori hayo kuna fursa nzuri sana za kufanya utalii. Kwa hiyo ni kujenga mahoteli. Kuna nafasi nzuri sana, mji wetu umeshapangwa tayari na uko katika miji ambayo iko katika mpango wa kusaidiwa na World Bank. Mtu ambaye anataka kuwekeza kwenye mahoteli makubwa, fursa ziko za kutosha kabisa. Kama mtu anataka kuwekeza kwenye kilimo, tuna nafasi kubwa sana. Na kwa wageni kabisa wanaotoka nje ya Singida, fursa ni kama hizo. Ziko sehemu nyingi sana, na sisi tayari tumeshaanza kujipanga kupokea wawekezaji.
Tumerudi kutoka kuzama ndani, tumuona katibu tawala mkoa wa Singida Mheshimiwa Liana Hassan akitupa mtazamo wake na ameprofile vizuri sana mkoa wa Singida. Ametugusia hapa, ametaja kwamba asali inayopatikana hapa ni internationally known grade A, kama kuna A++, yani sio tu A bali ni A++.
Yeye kaongea, lakini sisi tutaona, tutaletewa, tutaenda kuonyesha mfano, tutatesti tu.
Tutatest ngoja kwanza. Na pia anasema mtama, hamna mtu anayezalisha mtama kwa wingi au alizeti yenye quality nzuri, alizeti na mtama yenye quality nzuri kama mkoa wa Singida. Lakini wengine wazao wanasema hamna fursa. Sasa ndio mada yetu.
Na hizo fursa ambazo wanazizungumzia mara nyingi wameziarrange tu, wamezipangilia, ziko maofisini, wanazungumzia mambo mengi, lakini kiutendaji, utekelezaji, hapana.
Kwa hiyo wanalima alizeti ofisini.
Au wanaolima viongozi tu.
Hapana, sisemi kwamba labda viongozi ndio wanaolima. Sasa ni jinsi gani labda ya kuweza kuwawezesha wananchi wenyewe, pengine kupewa elimu. Unaona, mimi ninachozungumzia.
Fursa ni za kuwezesha au za kugombania? Yaani fursa ni wewe kwenda kuchangamkia bwana au ni kukaa kuletewa haya jembe hili, alizeti utalima hivi, brother.
Hapana, mimi nafikiri kama alivyosema hata katibu tawala kwamba uhaba wa mvua vile vile unachangia, lakini kama serikali sera inayoisema kwamba kilimo kwanza ingewezesha sasa watu ikaanzisha kile kilimo kwanza kwa kuonyesha kilimo cha kumwagilia, watu wasitegemee mvua, hilo lingewezekana vizuri sana kukuza zaidi ya hapa tulipo sasa hivi uzalishaji wa alizeti.
Moja ya sababu ya kulimwa kwa alizeti kwa wingi Singida na ikawa ni nyingi ni kwa sababu ya mvua chache, na alizeti, sifa ya alizeti inapenda mvua chache, na ndio maana mkoa wa Singida umezungumzia ukame, na ndio maana sababu kubwa ya kutoa alizeti nyingi ni kwa sababu ya ukame huo.
Kwa hiyo natumia changamoto ya ukame kama njia ya kuzalisha.
Ndio fursa hiyo.
Ni fursa, very good.
Hata tumezungumza hiyo alizeti, lakini bado amezungumza asali alikuwa anaizungumzia kwamba kwa sababu mkoa wa Singida una maeneo makubwa sana yenye misitu, na ndio maana tunatoa asali ambayo kwa kweli amesema ina kiwango kikubwa kuliko hata, yani ubora wake ni mzuri kuliko asali nyingine yote inaweza kupatikana duniani. Ni kwa sababu kwamba asali hii haina nicotine, ni asali
Asilia.
asilia kabisa. Utaiona kama utakuwa unaenda maeneo ya Dodoma hivi, njiani unakuta wamepanga nyingi sana, utanunua. Lakini bado tumesema fursa nyingine, kuna zao la vitunguu. Tunazungumzia vitunguu katika Tanzania hakuna mkoa unatoa vitunguu zaidi kama mkoa wa Singida.
Nikiendelea na data yangu hapa, kuna mradi unakuja bibi wa uzalishaji wa umeme kupitia upepo.
Pepo.
Na wind energy. Kuna kampuni mbili kubwa za Power Pool East Africa na Wind East Africa Limited ambao kila moja inatarajiwa ikianza kuzalisha megawati 100 ambayo zitanunuliwa na TANESCO. Tayari hiyo ni kipato. Kwa hiyo shida katika umeme na nishati ya umeme haitakuwa tatizo.
Na tayari hiyo ni fursa vile vile.
Exactly. Kwa hiyo mimi fursa tunaziona nyingi. Sasa suluhisho tuzifumue, tuzizindue, tuzitumie vipi hizi fursa ambazo zipo na zikubadilisha kuwa kwamba sisiwe tu fursa bali izalishe na kusogeza maisha ya wakazi wa Singida. Dada.
Tuwajibike tu.
Bado.
Nafikiri tujiandae kwa elimu kama hivyo. Tuna vyuo vya utumishi kama hapa, nafasi vile vile ya kujipanga vizuri kuingia kwenye fursa ambazo zinaingia mkoa wa Singida.
Kwa hiyo elimu ya kijasiriamali inatakiwa sana kwa wananchi wa Singida.
Na pia wajitume, yani wao wanawajibika, kwa sababu tangia nimefika hapa Singida katika kuangalia kwamba tatizo wazawa wa hapa hawafanyi kazi kwa kujituma.
Unasema ni wavivu?
Sio wavivu, ila hawana ile hamasa ya kufanya kazi. Watu walioko hapa ambao
Sasa mtu asipokuwa na hamasa afanye kazi, ndio uvivu huo?
ndio hivyo hivyo, lakini kwamba watu ambao wapo hapa kwa sasa hivi ukitaka kuangalia asilimia kubwa ni watu wa kutoka mbali, sio wazawa walio wengi ni wageni.
Wageni
Sasa kwamba hichi kitu kinafanya hata kwamba mkoa wenyewe usiendelee kutokana na wazawa wenyewe bado hawajapata mwamko. Kwa hiyo kwamba watu wapewe elimu juu ya kufanya kazi kwa kujituma.
Sawa, tumiminishe Wachaga humo. Inachangamsha mkoa. Sisi tunaweza kuja hapa watu wa Kilimanjaro.
inatosha. Sio Wachaga peke yao na Wangoni vile vile. Sasa hatujalala.
Wangoni mpo na Tumefika mwisho wa mada ya kwanza. Ni mada ambayo kwa kweli kwangu mimi ambaye ni mjasiriamali na mfanyabiashara imenifungua macho sana. Na wakazi wa Singida, msipokaa tayari, msipokaa chonjo, tutakuja hapa sisi.
Saa mbaya, saa mbaya.
Fungua mashamba alizeti, vuna asali hiyo, au kutengeneza viwanda vya kusindika nyama ya kusaga, yani asali peleka India huko, peleka Ufaransa asali na vitu vingineo. Kwa fursa zipo, na ukizingatia kwamba nishati ya umeme itapatikana kwa wingi hivi karibuni, project hizi za upepo zikianza, umeme wa upepo zikianza. Kwa hiyo tusilale. Na pia watazamaji mnaotazama kipindi hiki cha Singida mkiwa sehemu zingine, mjue kwamba fursa zipo bwana. Njooni hapa, fanye ushirikiano na wazao wa Singida, mlete maendeleo.
Mimi ningewasihi wakazi wa Singida kabla ya watu wengine wajaja wazawa, changamkeni.
Tumefika mwisho wa mada ya kwanza, pumziko mafupi, tukirudi mada ya pili inaanza.